Asifiwe.
Amen.
Je, ile imani umebeba ya kuwezesha kufanya mambo? Bwana asifiwe.
Amen.
Hali zetu zina take long sana kufikia zile baraka ambazo tunafaa kupokea. Ni kwa nini? Hatuna moyo wa imani.
Yes.
Bwana asifiwe. Umeingia kanisani miaka mingi, umekaa katika huduma miaka mingi, lakini hujawahi ona baraka katika maisha yako. Ni kwa nini? Ile imani haipo. Imani yako imerudi chini sana. Ni kwa nini? Uliamua utasikiliza dunia inasema nini, ukarudi ukasikiliza madhabahu inatamka nini, ukarudi tena kule kwa wazazi wanasema nini.
Aha.
Ninatamani mshirika ambaye atasema ya kwamba sitasikiliza mwanadamu, bali nitasikiliza Baba anasema nini. Manake ninahitajika katika nyumba, ninahitajika kutumika. Wanadamu waweza wakakupotosha, wanadamu waweza wakakuingiza katika giza, lakini ukiwa na Baba, sikiliza nikuambie mpendwa, Baba analo jawabu. Baba anaweza akakupea ujasiri. Sikiliza nikuambie mpendwa, wanadamu waweza akakuingiza kwa shimo, lakini Baba akisema utatoka, ni lazima utoke tena, ni lazima utokelezee.
Yes.
Haijalishi wa jamii yenu walisema nini, haijalishi wa kwenu walitamka nini, hayo yote yatumie kujenga tena.
Yes. Aha.
Weka msingi mzuri wa kusema ya kwamba ninaamuka tena, ninaenda kama Daudi, ninaenda kuambia Sauli, mniachie huyu Mfilisti nikamenyane na yeye, manake nyinyi mmejaribu hamjaweza.
Aha. Yes. Oh my God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wafilisti wanaweza wakatuuzia uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfilisti anaweza akakuuzia uoga. Unaamka asubuhi unasema kwamba na hili ambalo limekuja nitawezana. Imani yako imeshashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unasema kwamba ndiyo Mfilisti ameinuka, lakini ninajua kwamba bado imani ambayo nimebeba yaniwezesha, hapo ndipo unakuta ya kwamba unayaweza. Fungua nami Zaburi 121 verse 1.
Zaburi mlango wa 121 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo bado ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni Daudi. Na sasa hapo ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba nitayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kwa lugha ya Kimombo.
Psalms 121, verse 1. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth.
Amen. Bwana asifiwe. Lengo letu ni having a trusting heart. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kabla uwe na huo moyo wa kuamini, lazima uelewe msaada wako watoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Where does your help comes from? Kwa kila kitu ambacho unafanya, msaada wako watoka wapi? Ama chanzo cha ile ambao, ama chanzo cha vile ambavyo upo kilianzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha uimbaji ambao Nao kilitoka wapi? Kabla uanze kuinua kiburi, msaada wako ulitoka wapi? Kabla ufike penye umefika pale, ni nani alikusaidia kufika pale? Je, ni mzazi wako? Je, ni anti yako? Je, ni nani huyo? Lakini Daudi anarudi anasema ya kwamba nitayainua macho yangu mlimani, nitazame msaada wangu utatoka wapi?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa ninakaa chini nikawa ninajiambia, kumbe hata wafalme bado wanahitaji msaada, kumbe hata wale ambao ni walinzi wanahitaji msaada. Wewe ni nani ambaye huhitaji msaada? Sikiliza nikwambie mpendwa, haijalishi umefika kiwango kigani, bado unahitaji msaada wa Baba, na sio baba yako mzazi. Unahitaji msaada utokao juu mbinguni, msaada ambao ukiitisha sasa hivi hakuna yeyote ambaye atakaye kuanza kusema kama sio mimi huyu mama hangekuwa hivi, kama sio mimi huyu kaka hangekuwa hivi.
Yes.
Manake msaada unaotoka juu mbinguni ni msaada ambao unadumu, sio msaada ambao utakuwa na dukuduku, utakuwa ni msaada ambao ni wa milele na ni wa kudumu.
Hallelujah. Yes. Aha. Hallelujah.
Where does your help come from? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wetu wakati tulikuwa tunataka usaidizi, tukakimbilia madhabahu. Tulipopata usaidizi, tukasahau ya kwamba chanzo cha msaada wetu kilitokea kwa chanzo cha mafanikio yetu ilikuwa ni madhabahu. Lakini sikiliza nikwambie, hayo yote unafanya ni bure, manake Baba bado anakuhitaji katika nyumba, ukaendelea kumuitisha msaada, ukaendelea kumwambia ninalia Baba, niko hapa na ninakuja na moyo wa imani, ninataka unisaidie, ninataka unitumie.
Yes. Hallelujah.
Na ye mwenyewe atarudi tena aanze kusema ya kwamba mwanangu, pokea haja ya moyo wako, mwanangu, pokea kile umeomba, manake nimeweza kuona ya kwamba unao moyo wa imani.
Amen. Oh my God. Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianza kuuliza hapa, wengine watasema kwamba vile unaniona hivi niliaienda kwa mama fulani akanisaidia. Bwana asifiwe. Wengine tunasahau ya kwamba process ya Bwana huchukua muda. Tunapenda vitu njia za mkato. Tunapenda ya kwamba tukiomba Mungu leo lazima awe anatenda. Sikiliza nikwambie mpendwa, mambo ya Mungu hayapangwi, ni yeye mwenyewe anayapanga. Ukiomba bado mwenyewe atarudi aseme, na hakika huyu dada aliomba, na hakika huyu kaka aliomba.
Yes.
Sasa hivi ni wakati wa kumrejeshea, na utakapoanza kurejeshewa utapata ya kwamba ni maradufu. Wakati nilikuwa ninaendelea kusoma hadithi ya Daudi, nikaambiwa ya kwamba ikafika mahali ambapo Daudi aliamua kumuua Uria, akachukua mke wa Uria akamfanya kuwa bibi yake. Lakini sikiliza nikwambie, Daudi alirudi chini tena akasema ya kwamba msaada wangu watoka kwa Baba.
Yes. Mwenyezi.
Akashuka chini akajiambia, nilitenda dhambi na sasa hivi wewe uko hapa.
Yes.
Iwapo Daudi alikuwa ni mfalme na baada aliitisha msaada kwa Baba, wewe ni nani ukose kumwita Baba?
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You only need to have a trusting heart.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Moyo wa imani.
Amen.
Changamoto duniani zipo. Mimi siwezi kuambia kwamba utaishi ukose kukutana na changamoto. Ninakuambia kwamba utamalizana na hili leo na kesho lingine linakungoja. Kila unahitaji tu kuwa nacho ni kujiambia ya kwamba wacha yakuje vile yanataka, lakini bado niko strong. Nimeweka foundation ambayo haiwezi ikaniangusha chini. Nimeweka msingi ambao lazima nikasonge mbele. Manake alichoanzisha Baba hakuna vile ambacho kitakosa kukamilika. Yawezekana itachukua muda, lakini wakati Baba ataingilia kati, bado mambo yatafanyika.
Yes.
Yawezekana saa hizi unang'ang'ana, unajaribu kung'ang'ana na maisha, lakini endelea kumwita Baba ukiwa na moyo wa imani unaosema ya kwamba vile Daudi alivyojigeuza,
Aha.
Msaada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuambia kwamba lazima uelewe msaada wako watoka wapi, ama hizo baraka ambazo unataka zitatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shortcut duniani zipo, waweza tumia mbinu zozote zile, lakini wakati mambo yataanza kugeuka ndio utashangaa kwamba kumbe ya Mungu hayafanyiki hivi. Yawezekana hata waweza danganya watumishi wa Mungu ya kwamba umekuja wamekuombea, na kisha kesho unaamuka unakimbia kwa waganga. Sikiliza nikwambie mpendwa, haudanganyi mtumishi wa Mungu, bali ni wewe mwenyewe unajichanganya, unajifungia baraka zako. Manake wakati Baba anataka kubariki, anakuta kwamba umeshajichafua, anakuta ya kwamba umeshajichanganya na vitu zingine. Lakini Baba hapendi hivyo, anapenda mahala ambapo kuna utulivu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninamaanisha kwamba ndo uwe na moyo wa imani lazima uwe mtulivu, na lazima uwe mtu ambaye ako na subira,
Yes.
patience. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio itatugharimu kungoja, manake ni uchungu sana, unangoja kitu ambacho hujui utangoja kwa muda upi. Lakini endelea kumngoja Bwana, endelea kumngoja Bwana katika hilo jambo, ukitumainia ya kwamba bado unaweza menyana na Mfilisti vile atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni Wafilisti wangapi ambao tuko nao? Ni wengi sana. Nimeona hata watumishi wa Mungu bado wanamenyana na Wafilisti.
Very true.
Nimeona wale ambao wako juu ya zaidi yetu bado wanamenyana na Wafilisti.
Yes.
Siri leo ni kwamba lazima tuwe na moyo wa imani na tuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mtu asiyewahi kuja kushusha moyo akakwambia kwamba wacha kufanya hilo. Mimi huwa naambia mtu ya kwamba just follow your heart. Umeamua kufanya kitu fulani, fanya. Wacha kusikiliza mawaidha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na uhakika sana Daudi angeamua kusikiliza yale ambayo Sauli alikuwa anamwambia, angefika pale ambapo hata mwenyewe angeshushwa moyo. Angefika pale ambapo anaona ya kwamba huyu Mfilisti ni mkubwa. Lakini alikuwa bado na ile imani ya kusema ya kwamba ninaenda, bado ninasonga mbele.
Hallelujah.
Unaposonga pale chini utakuta kwamba hadi sasa Sauli anamhurumia.
Yes.
Anasema wacha paka tukakupe mavazi ya kivita, ili iwapo kama watakufikia wasikudhuru. Lakini Daudi bado ako na moyo wa imani, anasema kwamba Sauli, sihitaji haya mavazi, kile ninahitaji tu na ni kujiamini ya kwamba bado ninaenda, bado ninasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So uko pale unalia sana, unashinda unajiuliza nitafanya nini? Msaada wako uko juu mbinguni.
Hallelujah.
Msaada wako uko juu. Ni wewe kuweka imani yako vizuri, ukajiambia kwamba Baba, ninarudi tena na ninarudi tu na huu moyo wa imani ya kwamba ninarudi tena, Baba ukanitumie, manake sina mwingine tena ambaye anaweza mgeukia. Kama ni wazazi wameshanitenga, kama ni mandugu wako kinyume na mimi, kama ni kanisa sioni kama tunaenda kimoja, lakini ninasimama mimi mwenyewe.
Yes.
Manake Daudi pale amesema kwamba amuniachie huyu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo unataka wakuachie nani?
Yes.
Ni nani huyo ambaye unataka wakuachie? Huenda ni Mfilisti wa umaskini. Wengine hata ni Wafilisti wa talaka. Bwana asifiwe. Talaka zimekuwa zinanusia kila ndoa, kila kuchao watu hawaelewani. Uko hapa ndio ni wakati umwambie Bwana, lazima nimenyane na huyu Mfilisti. Wengine hata kama ni kazi wametafuta muda mrefu, kuna Mfilisti ameweka block usifikie baraka zako. Wengine wako hapa ndio mko kazini, lakini bado mwang'ang'ana. Sikiliza nikueleze ya kwamba hao Wafilisti lazima Tuwaweke chini usiku wa leo.
Amen.
Katika jina la Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wafilisti ambao wametuzingira lazima tuwashushe chini.
Yes.
Tunashusha kila mamlaka walio nayo, na tunataka tuwatangazie ya kwamba hawana uwezo wote katika maisha yetu, manake chembechembe za damu ya Yesu Kristo ziko ndani mwetu, na wakati hiyo chembechembe ya damu ya Yesu Kristo iko ndani mwako, unao uwezo wa kufanya mambo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa ninasoma Matthew 27:15 kuendelea pale chini. Biblia ikawa inaniambia ya kwamba ilikuwa kila wakati kulikuwa na makusanyiko mahala pale ambapo Pilato ambaye alikuwa ni mkuu wa pale alikuwa anasema akifika mahali lazima mfungwa akafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ilikuwa ya kwamba ni yale makusanyiko ndio yataamua ni nani atafunguliwa.
Uh-huh.
Ya kwamba tuko pale, tuko watu 20, lakini kwa hao 20 wakati huyu mkuu amefika pale, tunahitaji tu mtu mmoja afunguliwe.
Yes. Uh-huh.
Ni ombi langu mtu afunguliwe usiku wa leo. Ni ombi langu mtu afunguliwe usiku wa leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakafika pale wakawa wanasemezana, wakasema kwamba kunaye Baraba pale, kunaye Yesu pale, wote ni wafungwa. Wakawauliza tena ni nani afunguliwe? Wakasema na Baraba afunguliwe. Hawakujua kwamba huyu Yesu Kristo ana uwezo wa kufanya yote ambao wanahitaji.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si udhaminike mbele ya watu. Si upokee neema ya kudhaminika mbele ya watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Manake pale tumefika, ndiyo tu wengine tuko na moyo wa imani, lakini kudharauliwa ni kwingi, masengenyo ni mengi. Watu wakitutizama hawatuoni kama watu, hawaoni ya kwamba actually something good can come out of us. Wanatuona ya kwamba huyu dada hawezi fanya kitu, huyu mama hawezani. Ni kwa nini? Kuna ile spirit ya kuona ya kwamba huyu hawezi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ninataka mtu afunguliwe katika mkesha huu.
In the mighty name of Jesus.
Vile ambavyo Baraba alifunguliwa. Unajua pale unaposoma Baraba alifunguliwa, lakini Biblia inasema kwamba he was a notorious prisoner.
Yes.
Yaani alikuwa ule mfungwa sugu ambaye hata akiwa pale amefunguliwa, baada ataenda kufanya makosa arudi huko. Usiwe kama Baraba. Ukufunguliwa, funguliwa na uwe huru zaidi, ukapate yani ile nguvu ya kuweza kufanya mambo zaidi. Yesu Kristo alidharauliwa, wakaona kwamba huyo naye na asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hata kuna mtu saizi anasema na usulubishwe. Yaani kuna mtu anaona ya kwamba Pastor Sarah na asulubishwe.
Mm-hmm.
Ni kwa nini? Wanaona kwamba hakuna kitu inaweza toka ndani mwako.
Very true.
Wanaona kaka fulani mahala anasema kwamba kama ni huyo huyo hapana. Huyo hata wacha akae ndani tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninataka tuwe na ule moyo ya kwamba Pilato alifika pale anasema kwamba na ninaosha mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaosha mikono. Na wenyewe wakasema kwamba na damu yake na iwe juu yetu.
Uh-huh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wameamua ya kwamba kama mkuu mwenyewe amejiosha mikono ametoka ndani, sasa heri wachukue hiyo damu ikawe juu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini ninataka nikueleze ya kwamba hata kama Yesu Kristo alisulubishwa, baada aliweza kufufuka tena. Haijalishi utasulubishwa kiasi gani, haijalishi mfilisti atakuangusha chini ama hapana, bado utaamuka tena ukiwa na moyo wa imani.
Yes.
Manake Yesu Kristo alikuwa mwenye haki, alisulubishwa ndio, akatemewa mate, akafanyiwa kila kitu, lakini baadaye aliweza kufufuka. Walimwekea hata majiwe, lakini bado yale majiwe yalibingirishwa. Usiku wa leo lazima tufike pale ambapo tunasema tunabingirisha Wafilisti wowote, tunawaelekeza kuzimu,
Amen.
Usikae pale unalialia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tulipewa nguvu na mamlaka. Na katika hizi nguvu na mamlaka lazima uelewe kwamba utatumia vipi nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata utafika pale makusanyiko hayakutambui, hawezi wakasema wewe ufunguliwe, lakini Baba aliye juu mbinguni anatazama, anaona ya kwamba huyu lazima afunguliwe.
Hallelujah.
Unahitaji tu moyo wa kubondeka chini na kushuka chini, Bwana akutumie.
Hallelujah.
Hauwezi ukafunguliwa iwapo moyo wako umekunjamana. Huwezi ukafunguliwa iwapo una moyo mgumu. Anza kufungua yote yaliyo ndani mwako, ukaambie Baba, ninakuja tena, ninataka ukanifungue Baba. Oh, vile hao watu walivyochagua, waliona kwamba Baraba ni mzuri sana, hawakujua kwamba Yesu Kristo ni bora. Wawezekana wewe hawakuoni vema, hauoni kitu kizuri ndani mwako, lakini sikiliza nikwambie, tumeleta Yesu Kristo ambaye akifungua anafungua zaidi. Tumeleta huyu Baba ambaye akiingia ndani mwako lazima mambo yageuzwe, ambaye akiingia mahali lazima kuwe na upenyezo, lazima kuwe na mtembeleo, lazima Yesu Kristo atembee katika jamii zetu.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah.
Manake Biblia inasema kwamba popote alienda alitenda mema. Wewe mbona usianze kutenda mema kule nje?
Yes.
Popote Yesu Kristo alikanyaga, lazima alikuwa anaacha alama ya kutenda mema.
Uh-huh.
Lakini wewe uko pale, huwezi ukaacha alama tu ya ambayo inasema kwamba na hakika wakati alikuwa hapa alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nahitaji tu mtu ambaye atasema ya kwamba ninataka nifunguliwe usiku wa leo.
Hallelujah.
Ninataka ya kwamba na huu moyo wa imani ambao niko nao, sitangoja mtumishi wa Bwana niambie niombe. Itafika pale mwenyewe ni wakati wa maombi na ninaamuka niombe. Sitangoja pale watumishi waniambie niimbe. Sitangoja niambiwe ni wakati wa kuhubiri Injili. Nitaamuka manake ninajua nina moyo wa imani na ninayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Haiwezekana ya kwamba siwezi nikakuchagua ukuje usimame hapa mbele, lakini Baba aliye juu mbinguni anaweza akakutoa kule nyuma akakuleta kwa madhabahu na ukaanza kutumika katika njia ya kipekee, maana neema ambayo tuko nayo ni neema ya kipekee. Huenda uko pale, waweza hata hudumu katika kitengo fulani, unahitaji kuwa na moyo wa imani, manake huo mwanzo mdogo huo ndio Baba anahitaji. Huo mwanzo mdogo ndio Baba anataka ingilie ndani. Anza kuamka pale ambapo uko, ukaambie Baba, niko hapa, ninataka unitumie zaidi, ninataka ukanifinyange.
Thank you, my Lord, my Father, you are the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
There is none other than
Amen.
Bwana asifiwe.
Jehovah. Amen.
Usianze kungoja kwamba tutakuwa nakumbushwa kila wakati.
Yes.
Unajua saa hizi nimekuja kugundua kwamba huduma zinafunguliwa mingi.
Yes.
Hata wakati tunaongea hivi kunawezekana kuna huduma unafunguliwa kesho.
Yes.
Na hizi huduma wamesahau ya kwamba we have the doctrine of Jesus Christ. Wamekuja na church doctrines. Wanapoingia pale wanasema ya kwamba tuko na mwelekeo wetu.
Uh-huh.
Sikiliza nikwambie mpendwa, katika masuala ya Baba hatuna mwelekeo wowote.
Uh-huh. Hallelujah.
Tunaenda jinsi Roho wa Bwana anataka. Tunaenda jinsi Baba anataka.
Yes. Katika jina la Yesu.
Ninataka mtu afike pale ambapo anasema ya kwamba sienendi na doctrine ya kanisa, ninaenenda na doctrine jinsi ambavyo Roho wa Bwana anataka, jinsi Roho wa Bwana ananielekeza. Manake tumefika pale makanisa yameanza kutupotosha, yanatuweka katika njia ambazo hazina msingi bora, na itawezekana tu ikiwa tutakuwa na moyo wa imani wa kuweza kuvunja kila aina ya protocols.
Oh my God.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza ingia mahali na ukaribu kila protocol. Unaweza fika hata hapa TJC, tumepangilia kila kitu, na Roho wa Bwana Biblia inasema kwamba inahitaji tu watu ambao watamwamini kwa roho na kweli.
Hallelujah.
We only need true worshipers.
Very true.
Bwana asifiwe.
Yes.
Hatuhitaji mambo mengi sana.
Mm-hmm.
Katika biashara ya kiungu tunahitaji only true worshipers.
Yes.
People who will worship in truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwamba watu ambao lazima mchungaji akuwe ndio waanze kujipanga.
Uh-huh.
Si watu ambao watasema kwamba sababu Papa Mshiwa hayupo leo sitakuja kanisani.
Yes. Uh-huh.
Imani yako umeweka kwa mchungaji.
Very true.
Imani yako umeweka kwa ndugu fulani.
Yes.
Ya kwamba kama huyu kaka hayupo siji.
Mm-hmm.
Yani ni lazima tukae pale kila wakati mtumishi anang'ang'ana. Sikiliza nikueleze mpendwa, hazina yako iko juu mbinguni.
Oh my God. Yes.
Unapotenda hapa duniani vizuri, Baba amekuandalia kitu kizuri kule juu mbinguni.
Hallelujah.
Anasema ya kwamba ninahitaji tu wale ambao wanaweza hakika shuka chini na wakabondeke, wakasema ya kwamba na hii roho ya imani tuliyo nayo tunaangusha kila Wafilisti, tunasimama na kazi ya Mungu.
Yes.
Manake tunataka injili iendelee, tunataka tutangazie kila mataifa waliofungwa mateka ya kwamba wakaweze kufunguliwa.
In the mighty.
Amen.
Amsha mtu mahali.
Oh my God. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama jirani yako analala, mwambie amke.
Yes.
Tuko katika masaa ambayo ni mabaya zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka tulikuwa mahali mtumishi Milton akawa anaongelea kuhusu spiritual sleep. Bwana asifiwe.
Amen.
Usingizi.
Yes.
Siku moja watamuita kuja wanenee mambo na usingizi.
Uh-huh.
Utashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So usiwe na mazoea ya kulala katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watifu lale hivyo upate kila mtu anagaagaa chini, itabidi ulale.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninapigia vijana wengine hadithi ya kwamba unajua mimi nililelewa Catholic. So wakati niliingia katika kanisa la Pentecostal, nikakuta kwamba huko kuna mchemko wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Wakati Roho Bwana anaanza kuchemka, nikakuta kwamba ni mimi peke yangu bado nimesimama.
Uh-huh.
Wakubingirika wanabingirika, wale wakulia wanalia, ilibidi tu nilale chini. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ilibidi nilale chini manake sielewi ni nini kinaendelea.
Mm-hmm.
Na wakati hivyo nalala chini, na sasa ndo milango zinafungwa. Manake nilikuwa nimesema kwamba iwapo wataendelea, ninapata way ya kuchomoka.
Mm-hmm.
Na ilikuwa ni mkesha. Ninataka kuchomoka lakini nafikiria pale ambapo nafaa kuenda tena ni mbali. Bwana asifiwe. So kuna kwamba na hatari katika nyumba ya Bwana. Sana sana kama uelewi ni nini kinaendelea.
Mm-hmm.
Waweza jikuta umelala tu chini sababu hujui nini inafanyika. Na wakati umelala hivyo, kuna huyu anafanyiwa deliverance kanashuka ndani mwako
Yes.
kwa sababu hujielewi.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So usiwe na mazoea ya kulala katika nyumba ya Bwana.
Hallelujah.
Ninapomalizia, nataka ufanye uamuzi siku ya leo. Na uamuzi wako ni kwamba unachukua hatua ya imani katika kila jambo. Unajua saa hizi tumeshakamilisha mwezi wa 5, tuko kwa mwezi wa 6. Na maombi ambayo nataka tufanye usiku wa leo ni maombi ya kutangazia Wafilisti katika mwezi wa 6 hawawezani na sisi.
Katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hatuwezi tukafungia mwezi kwa nyumba ya Bwana na bado tuingie katika mwezi wa 6 kama tunalia.
Yes.
Hiyo naye ninakataa.
Hallelujah.
Hatuwezi tukafika pale ambapo mwezi wa 5 wewe ulikuwa mgonjwa, ukipona mtoto anaanza, ukimaliza mume anaanza. Lazima hayo tuache kule nje.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani wengine tumeng'ang'ana na maisha sana. Kuna watu ambao walisema mwezi ambao Januari First, wakasema ya kwamba ya kale yote nimeyawacha, sasa hivi ninaanza mwanzo mpya kwa mwaka mpya, lakini bado yale yote yanawaandama.
Aha.
You only need a trusting heart.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siwezi nikakubebea imani. Imani inaanza na wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Iwapo utaamini, hivyo ndivyo baraka zitakulocate.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda itafika pale ambapo itahitaji hata kama ni kulala chini ukiomba, itabidi ulale chini. Iwapo hata kama ni kumlilia Bwana, itabidi ulie zaidi, kama yani hujawahi lia, ulie tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na dada fulani akawa ananiambia ushuhuda wake kwamba katika familia yao wamepitia changamoto mingi, pale ambapo sasa hakuna mtu ambaye hata anaweza wakawasaidia. Lakini kile kilinifurahisha ni kwamba aliniambia kwa familia yote yeye ndiye ako university.
You see.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wamedharauliwa, lakini bado mzazi wake ameafford kumfikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisikia ndani mwangu nikibubujika na machozi, manake wakati mwingi tunadharauliwa sana, lakini Baba wakati anapotushika mkono anasema ya kwamba nimekushikilia hadi ufike. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi manake aliniambia kwamba ikifika Disemba atakuwa na graduate. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia shikilia tu pale, utagraduate tena upokee kazi. Akaniambia kwamba ako na kazini yake, baba yake ni lawyer. Bwana asifiwe. Na lakini hata amwombe tena baba hawezi, akamwambia, akampea. Kila anamwambia ni kwamba mbona baba yako hakupata kazi ili awasaidie. Bwana asifiwe. Anasema akikumbuka hayo maneno huwa anabaki analia. Anasema kwamba laiti baba angenikumbuka ili ya kwamba siku moja pia mimi nirudishe mkono wa shukrani kwa wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, pia sisi lazima turudishe mkono kwa chanzo cha msaada wetu ambaye ni Baba wa mbinguni. You only need to say thank you Lord. This far it is you. You are Ebenezer. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine hauhitaji kuomba maombi marefu. Lazima tufanye pia maombi ya shukrani. Ya kwamba shukuru Mungu pale umefika. Kuna mtu anatamani angekuwa pale, lakini hajawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima tuanze kuangalia vitu kama hizo, ya kwamba umbali huu ni Mungu na pale nimefika ni msaada wake umenibeba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati Yesu Kristo alipokuwa anaingia kwenye mji alikuwa amebebwa na punda.
Yes.
Na wakati walikuwa wanaingia walikuwa wanamshangilia zaidi. Ako juu ya punda. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya Yesu Kristo kushuka kutoka kwa ile punda, punda alienda kufungwa kule kando. Hakuna yule hata anakumbuka ya kwamba huyu punda ndiye aliyemleta Yesu Kristo hapa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So imefika pale sasa wanaona tu ya kwamba wakati alikuwa na Yesu Kristo tungetandika hata carpet apitie, tungeweka hata maleso yetu apite juu yake. Lakini sasa amefika pale, wakati Yesu Kristo anashuka kila kitu inageuka. Pia wewe kama umebeba Yesu Kristo na uache ashuke, hivyo ndivyo utakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku tamaa ya kwamba ninaachilia Kristo, ndio utaanza kuona maajabu katika maisha yako. Utaona watu wanakudharau, utaona mambo hayaendi sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Wakati unasimama tu hivyo, usiku wa leo tumesema lazima tukabingirishe Wafilisti, na tutawabingirisha tu iwapo tutakuwa na moyo wa imani, iwapo tutasema ya kwamba Baba, tuko hapa, tunashuka chini ili ya kwamba wewe uonekane. Sijui ni jinsi gani wewe ulivyo, sijui ni makubwa gani ambayo umepitia, lakini ninatamani tu ya kwamba siku ya leo mtu akaweze kufunguliwa kwenye mkesha huu, ya kwamba Wafilisti ambao wamekutesa siku ya leo tuwaeke chini, ukaamuke tu mwenyewe ukaseme ya kwamba Unahitaji msaada, anza kumwita Baba katika maisha yako.
Toke. Anakam. Ukishika bao utaangusha hiyo.
Anza kumwambia